Mkuu wetu wa mkoa sana, tupige makofi. Anaendelea bado hajamaliza, anasema hatujamaliza. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, basi asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tuketi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka wa fedha 24/25 tumeidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 22.19 kwa ajili ya matengenezo ya barabara na madaraja kwenye mtandao wetu. Katika kiasi hicho cha fedha, shilingi bilioni 7.89 zinatoka mfuko wa barabara, shilingi bilioni 4.5 zinatoka mfuko mkuu wa serikali kwa maana mfuko wa majimbo, na shilingi bilioni 9.79 zinatoka kwenye tozo ya mafuta. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bajeti hii itakwenda kufanya matengenezo katika barabara zenye urefu wa kilomita 1145.73 na pia tutajenga madaraja 50 pamoja na makaravati 57. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tumekamilisha manunuzi ya mikataba 50 ambayo ni awamu ya kwanza yenye gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 14 milioni 719 607 elfu 702, ambapo jumla ya kilomita 1079 za barabara zitakwenda kufanyiwa matengenezo ya aina mbalimbali pamoja na ujenzi na madaraja makalvati katika awamu hii ya kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza kwa mafanikio hasa katika sekta ya miundombinu na kuondoa vikwazo vya usafiri na usafirishaji wa mazao vijijini, na kwa kipekee kwa kuongeza fedha kupitia mfuko wa majimbo na fedha za tozo ya petroli na dizeli, kwani kwa kufanya hivyo kumetuongezea ufanisi zaidi kwenye utekelezaji wa miradi na pia kusaidia kuinua uchumi kwa wananchi wa kawaida, hasa wakulima, kwa kuweza kusafirisha mazao yao kwa urahisi, kuyafikia masoko na hatimaye kukidhi mahitaji yao kwa urahisi. Sisi TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikohusisha.
Miradi inayoenda kutiwa saini au iliyotiwa saini na amount karibu bilioni 22. Hili si jambo dogo. Juzi katika ziara ya Mheshimiwa Rais kule Morogoro alisema serikali yake iko mbioni kuhakikisha inaunganisha mkoa wa Njombe, Morogoro na Ruvuma kwa barabara ya kiwango cha lami, na humu ndani ukipita utakuta pia barabara za TARURA. Sisi tuna imani kubwa nanyi na tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa kazi hizo. Katika kuchagua right path lazima kuwe na essence ya planning, execution na completion. Tumekutana hapa, maana yake hiyo part ya kwanza imefanyika vizuri, ndio maana mmeweza kujua ni mkandarasi gani tukimchagua anaweza kutufikisha kule tunakohitaji kwenda. Kazi kubwa iliyobaki kubwa ambayo naiona ni utekelezaji wa mradi, execution. Sasa kwenye utekelezaji kuna stakeholders wengi. Kuna wakandarasi kama wataalamu, lakini kuna sisi kama viongozi, kuna wananchi. Kwa hiyo hapa ndipo tunapotakiwa kuweka mkazo wetu mkubwa. Na mwisho katika kuchagua hiyo the right path ni completion ya kitu tunachotaka kwenda kukifanya. Sasa msipo yakamilisha hayo matatu, maana yake mtaishia barabarani, na hayo yatakuwa sio makusudio ya Mheshimiwa Rais, sio makusudio ya serikali, wala sio makusudio ya wananchi. Wananchi wanataraji kuona changamoto zao zinatatuliwa ili maendeleo yaweze kupatikana. Kwa hiyo mimi nina imani, nilikuwa napitia orodha ya wakandarasi hawa, sioni kama kuna tatizo la kutufikisha kwenye ukamilifu tuliokusudia. La mwisho la msisitizo ni kazi zikawe bora kulingana na thamani ya fedha, na pale ambapo mtaona kuna mkwamo wa aina yoyote, msisite kutoa taarifa kwa haraka ili wataalamu wakae mjadiliane namna nzuri ya kuutatua Mkwamo huo. Maagizo yangu ni matatu. Jambo la kwanza, tuzingatie local content. Rasi alikuwa anasema Utanzania, mimi nazungumzia umkoa. Watu wa mkoa huu wawe ndio wa kupewa kipaumbele cha kwanza kwenye miradi yoyote, sio hii tunayofanya, kwenye miradi yoyote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakina mama wanaothubutu wapewe kipaumbele. Nimemuona pale Happy amesimama hapa, tusiwakatishe tamaa. Lakini la tatu ni kulipa madeni. Watu hawa wanaingia kwenye kazi hizi wakiwa na madeni. Niwasisitize kwenye maeneo haya ya kulipa madeni, tuwaangalie watu wanaingia hasara kubwa.
Fedha hizi ni fedha nyingi sana. Mheshimiwa Rais amezileta kwa ajili ya kurahisisha maisha ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Labda tu nichukue fursa hii kuwaarifu wenzetu wa kandarasi na wenzetu watumishi wa TARURA kwamba sisi kama TAKUKURU tuna maelekezo mahususi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya kufuatilia utekelezaji wa miradi hii ya barabara na kuhakikisha kwamba inafanyika kwa viwango vile ambavyo vinatarajiwa na Mheshimiwa Rais. Sasa la kwanza nitaomba mikataba hii yote ambayo tumeisaini leo, nitaomba kwa heshima na taadhima meneja wa TARURA utusaidie na sisi TAKUKURU nakala moja moja, kwa sababu katika utekelezaji wa miradi hii ambayo tumesaini leo, sisi TAKUKURU tutakuwa sambamba na nyie wenzetu wakati mnatekeleza miradi hii. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, nitaomba tupate nakala za hii mikataba mmoja mmoja angalau, ili angalau tuwe tunajua je, kinachotekelezwa kule kwenye mradi ndicho hicho ambacho kimeandikwa kwenye mkataba. Kwa TARURA ya sasa hivi ya mkoa wa Ruvuma inayoongozwa na Bwana Chinengo, nina imani kwamba kazi hizi ambazo tumezisainia mkataba sasa hivi zitakwenda kufanyika kwa viwango vile ambavyo kila mpenda maendeleo katika mkoa wetu anavitarajia.
Kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kutuwezesha mkoa wa Ruvuma kutupatia fedha hizi nyingi sana, zaidi ya bilioni 14.7 ambazo leo hapa tumeshuhudia wakandarasi wakiweka sahihi, lakini zinaenda kutengeneza barabara zaidi ya kilomita 1079 katika mkoa wetu wa Ruvuma. Hii ni jambo la faraja, lakini sisi Chama cha Mapinduzi, barabara hizi ndio mtaji wetu, barabara hizi ndio siasa yetu. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ametuelekeza kuhakikisha Chama cha Mapinduzi tunasimamia kwa karibu na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukienda kwenye ilani, ukienda ibara ya 251 mabano C, imetuelekeza kila wakati ambapo Chama cha Mapinduzi kitatamani kuwasilishiwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tuna mamlaka kwa ilani hiyo ya kutembelea, kuona na kujiridhisha, kuhoji utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwaombe sana wakandarasi kuhakikisha mnatimiza matakwa yote ya kimkataba, lakini mnakwenda kwa kasi, kwa sababu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mkoa wa Ruvuma, Chama cha Mapinduzi tumejipanga. Hatutamani kukosa mtaa, kitongoji wala kijiji chochote. Na mtaji wetu mkubwa ni haya mikataba pamoja na kazi ambayo mmepatiwa leo.
Kwa niaba ya wakandarasi wenzangu, Napenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu, kwa kweli ametuona na kuna jipya ambalo tungependa tuliongea kama wakandarasi, shukrani pekee ya kutuwezesha tufanye miradi zaidi ya bilioni 10. Kwa kweli tunamshukuru sana, hatuna zaidi ya hilo. Tumeyasikia aliyosema kamanda wa TAKUKURU, mikataba tunaifahamu, tunakwenda kuitekeleza kwa wakati. Asante sana.